Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, na tafakari yetu iongozwe na maneno haya: Bwana ameufunua wokovu wake. Huu ni ujumbe wa Zaburi ya wimbo wa katikati. Kwa hakika Bwana ameuonesha wokovu wake kwa ulimwengu katika Kristo. Kristo ni zawadi kuu ya Mungu kwa ulimwengu, na dunia yote inapata ukombozi katika yeye. Kila mmoja anapaswa amshangilie Kristo na kumshukuru kwa sababu ya ukombozi wenye kupatikana kupitia yeye. Ujumbe huu wa Zaburi, ndugu zangu, wimbo wa katikati, unatumika kutilia mkazo ujumbe wa somo la kwanza, ambapo Mtume Paulo anawaambia waamini wa kanisa la Efeso wamtukuze Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo kwa neema zote alizotujalia. Tumejaliwa neema nyingi sana kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hakika alitubariki kwa neema za kimbinguni ambazo dunia zilikuwa hazina. Paulo anawahimiza Wakristo wa Efeso wapate kuiona nguvu ipatikanayo katika Kristo. Watu wa Efeso walikaa katika mji wenye kuamini miungu mbalimbali na sanamu. Kulikuwa na sanamu za miungu kama Artemisi. Walikuwapo pia manabii wa uongo, wana mazingaumbwe wengi walikuwepo. Paulo anawaalika wote wapate kuiona nguvu iliyo katika Kristo. Kristo ni yote. Anashinda nguvu za mazingaumbwe wote, anashinda nguvu za miungu, anatoa baraka zaidi ya zile zitolewazo na hao manabii wa uongo toka Efeso. Sisi ndugu zangu, tumshukuru Kristo kwa siku ya leo na kwa ukombozi wenye kupatikana katika yeye. Kuna wakati tunagafilika, tuna hali zetu zinakuwa si nzuri, tunakuwa kwenye huzuni, lakini tunapoenda mbele ya Kristo na kusali na kuabudu Ekaristi, tunapata nguvu ya ajabu. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema hizi kwa kweli. Sisi tunaishi katikati ya manabii wengi wa uongo. Kazi ya unabii imechafuliwa. Kazi ya mtakatifu sasa hivi watu wanaitwa matapeli kwa sababu ya uwepo wa watu ambao wanatumia neno la Mungu kama sehemu ya kitega uchumi. Hii ni mbaya. Wanajidai kutoa matumaini mbalimbali kila siku ambayo hata hayapo. Tunaambiwa kwamba watatuoshea nyota zetu na kuvunja laana. Kristo ndiye mwenye kuleta baraka na kuvunja laana zote. Laana ya kwanza ya kutengwa na dhambi, ya kutengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi. Sisi tunaye Kristo. Yeye ndiye atakayevunja laana zetu, ndiye atakayeosha nyota zetu, yeye ndiye kila kitu kwetu. Tumtumainie Kristo, ndugu zangu. Katika somo la Injili, Bwana Yesu anawakaripia Mafarisayo. Wao wanajidai kujengea makaburi ya manabii waliouawa na baba zao, wakijidai kwamba kama wao wangalikuwepo kipindi hicho wasingefanya hivyo, wasingewaua hao manabii. Lakini cha ajabu ni kwamba hata wao hawasikilizi manabii wa kipindi chao. Hata Yesu mwenyewe ni nabii wa Mungu, mbona wamemkataa? Lakini wanajifanya kujengea makaburi ya babu zao, wakijifanya kwamba wangekuwepo wao wasingewaua hao manabii. Wanapambana nao wakitafuta kuwateketeza kama walivyofanya baba zao, wazee wao. Wanapambana wanataka kummaliza Yesu. Kitu kile kile walichokifanya baba zao na wao wanakirudia hicho hicho. Damu ile ile, dhambi ile ile, hali ile ile ya zamani ndio wanaoifanya. Ndugu zangu, katika maisha yetu hii ni lazima tujifunze kuwapokea watu wa Mungu, manabii, wale wanaotuambia ukweli. Sio lazima iwe tu mapadri na wengine, lakini wale wote tunaoishi nao ambao wanatueleza ukweli, ujumbe wa Mungu, hao ndio manabii. Hata mtoto wako uliyemzaa, hata mume wako, hata mke wako anaweza kuwa nabii kwako. Ni nabii. Mungu anamtuma yeyote kufikisha ujumbe wake. Pokea, acha kuchukia, unanuna, uongei tena kwa sababu umeelezwa ukweli. Wapo manabii wengi wenye kutembelea katika maisha yetu. Wapo tunaoishi nao, baadhi ni wazazi wetu na viongozi wetu wa kazi. Wanapotuongoza, kwa hakika tuipokee miongozo yao. Tutambue kwamba midomo yetu imewahi kuwaua manabii wengi sana. Wapo mapadri wengi sana tumewanyanyasa kwa sababu ya kusema ukweli. Tumewachukia wengine, hata tunawasema vibaya na bado hatujachoka, tunaendelea kuwasema vibaya. Lakini ukweli ni kwamba ni defense mechanism, ni kujilinda, ni kuogopa tu ukweli wa neno la Mungu.
Tutambue kwamba midomo yetu imewahi kuwaua wengi sana. Pia imezuia manabii wengi kutuambia ukweli. Hivyo tuitawale midomo yetu ili tuwapatie manabii wa Mungu nafasi ya kuweza kutuhubiria ujumbe wa Mungu. Na hii itatufanya tupone, sisi tukaishi maisha ya kinafiki kama ya Mafarisayo. Nakutakia siku njema, Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.